Kundi la wanawake wakiwemo wajane, wafanyabiashara na makahaba jijini Kisumu linamtaka Gavana wa Homabay Gladys Wanga kukoma kumdunisha katibu wa Wizara ya Usalama Raymond Omollo. Wanawake hao wamesema madai ya kutaka katibu Daktari Raymond Omollo aondolewe katika wadhifa wake kufuatia uchaguzi mdogo wa Kasipul hayana msingi na kumtetea kama kiongozi anayewajali vijana na wanawake. Wamewataka viongozi wa Luo Nyanza kusitisha malumbano ya kisiasa na kuungana ili kuongeza uwezo wa jamii hiyo kujadiliana katika ushirikiano wa kisiasa na mgao wa rasilimali. Gladys Wanga anamshutumu Omollo kwa kumuunga mkono mgombea wa ubunge eneo la Kasipul Philip Aroko badala ya Boyd Were wa chama cha ODM.
Wachana na Raymond Omollo tafadhali, anatusaidia. Raymond Omollo amesimamia wanawake. Kama sisi sex workers, we really need Raymond Omollo. We really need Raymond Omollo. We as widows, we really need Raymond Omollo.
Gladys Wanga, chenye umesema mimi sijafurahi na wewe. Kazi ya gavana iko tofauti na kazi ya PS Raymond Omollo. Kama unafanya kazi yako, wachana na Raymond Omollo. Raymond Omollo imetusaidia sana hapa sisi wote, Wajaluo wote, wanyonge wote. Mimi kama nimesema hivi, sina hata bwanangu, bwanangu alikufa kitambo, niko na watoto sita, wengine wako college, wengine wako university, na Raymond Omollo amenisaidia sana, hata majirani yangu Raymond Omollo amenisaidia sana. Raymond Omollo tukipiga tu simu TV na kusaidia.
We have a new crop of leadership emerging in Nyanza, Kenya. Leadership that is pro-development, and they have agendas. For the longest time in Nyanza, we've been known to be anti-system, antagonistic, and always fighting. But we are at a juncture where we do not have the person who was unifying us as a people, and we are having leaders fighting for no reason. We are at a place where we need someone who listens to the people, who is pro-youth and pro-development. And that is Raymond Omollo, who has, ever since he got his position as PS for Interior Security, has been to the ground, has been listening to the people, and has had very many development initiatives running in support for the youth and women. So I am personally asking, and on behalf of Western Kenya Youth Alliance, that the squabbles we are seeing amongst our leaders should stop. We need all the leaders we can so that even as we move and negotiate in the new era, in the coming era, we are moving as a people and we are not divided and we have the numbers.
Kando na hayo, uhamasishaji wa